Nyawase. Leo nitaelezea filamu inayokwenda kwa jina la The Great Battle. Hii ni filamu inayozungumzia historia baada ya ufalme wa Jumong kuweza kupita katika falme ya Goguryeo. Mfalme toka Tang Dynasty anayefahamika kwa jina la Taizong leo hii anaongoza jeshi la watu 200,000 kwenda kuivamia Goguryeo, lakini General Yong toka Goguryeo naye anatoa jeshi la watu 150,000 kwenda kupambana na mtaalam Taizong katika mlima wa Jupili kabla ya kuingia Goguryeo. Lakini vita hii ndio ilikuwa inaweza kuamua kama Taizong anaweza akaichukua Goguryeo au la. Je, General Yong toka Goguryeo ataweza kushinda vita hii na kuweza kuikomboa Goguryeo isiweze kuchukuliwa na Taizong? Fuatilia kisa hiki uelewe ni kipi kilijiri, lakini kabla ya kuendelea kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Filamu yetu leo hii inaanzia katika mlima Jupili ambapo hapa tunaliona jeshi la mtaalam General Yong kutoka Goguryeo likija na spidi kali kupambana na mtaalam Taizong kutoka Tang Dynasty, na bwana huyu alikuwa anafahamika kama bwana wa vita kwa kipindi hicho. Na pindi alipofika pale, jeshi hili la Goguryeo liliweza kupambana kwa udi na uvumba, lakini pindi walipokuwa naona kama vile wanashinda vita hii, ndipo mtaalam Taizong aliweza kutoa jeshi lingine likaweza kuwazunguka watu hawa, na kwa hatua hii jeshi toka Goguryeo liliweza kuzidiwa, na hivyo wakatoa amri ya kuweza kukimbia uwanja huu. Na baada ya jeshi la Goguryeo kuweza kukimbia, mtaalam Taizong aliweza kujichukulia ushindi katika vita hii. Baada ya jeshi la Goguryeo kuweza kushindwa vita hii, iliweza kurudi kwa jenerali wao Yong, lakini Yong leo hii anampa kazi mmoja kati ya kijana wake ambaye alikuwa anaongoza jeshi la Cadet ya kwenda kumuua mmoja kati ya jenerali wa Goguryeo anayekwenda kwa jina la Yang ambaye alikuwa anaongoza jamii ya Ansi. Na Yong aliweza kufanya hivyo sababu alikuwa anaamini Yang ni msaliti, kwani walikuwa wamepanga aweze kuleta jeshi lake katika vita hii, lakini Yang hakuweza kufanya hivyo. Na upande wa pili, Taizong baada ya kuweza kushinda vita hii, safari yake ya mwisho ilikuwa inaweza kumpeleka katika mji mkuu wa Goguryeo ili aweze kwenda kupigana na kuweza kuchukua Goguryeo nzima. Lakini katika safari hiyo, leo hii pamoja na kabineti yake aliweza kuwauliza ya kwamba ni kizuizi gani ambacho kimeweza kubaki kwa yeye kuweza kuichukua Goguryeo, na ndipo wakamwambia ya kwamba imebakia kambi ya jamii ya Ansi, na kambi hiyo wakiweza kuitoa ndipo wataweza kuingia katika mji mkuu wa Goguryeo. Lakini pia leo hii aliweza kuletewa mmoja kati ya binti msoma maono. Binti huyu aliweza kuja na upinde ambao ulikuwa unatumika na mtaalamu Jumong, na upinde huu ambao kulikuwa hakuna mtu wa kuweza kuuvuta zaidi ya Jumong yeye mwenyewe. Lakini pia Taizong akasikia ya kwamba binti huyu ambaye ni msoma maono, kabla ya kuwa msoma maono alikuwa ni mchumba wa General Yang ambaye alikuwa ni kiongozi wa jamii ya Ansi. Hivyo akaona ni vyema kumweka binti huyu karibu, kwani anaweza kumtumia hapo baadaye kuweza kumwangusha General Yang. Na mtaalamu Samula baada ya kuweza kufika kule, wale watu ambao alikuwa akaongozana nao waliweza kuuliwa, na hivyo yeye akaweza kuchukuliwa moja kwa moja mpaka katika jamii ya Ansi. Lakini alipofika kule yeye hakuweza kuuliwa, kwani alijieleza na kusema ya kwamba na yeye ni mmoja kati ya watu wa jamii ya Ansi, lakini aliweza kuondoka pindi alipokuwa mdogo baada ya wazazi wake kuweza kuuliwa. Leo hii jioni, mtaalamu Yang aliweza kumwita Samula katika chumba chake na kuhitaji kuongea naye, na pindi alipofika pale aliweza kumvutia mshale na kumuuliza ya kwamba wewe umekuja kufanya nini katika kambi yangu? Najua ya kwamba watu wa Yong wananiona mimi ni msaliti. Je, wewe ni kipi kimekuleta katika kambi yangu? Na ndipo mtaalamu Samula aliweza kumwambia General Yang ya kwamba yeye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kushirikiana nao kupambana na jeshi la Tang, kwani haijalishi ya kwamba yeye ametoka kwa Yong, lakini asili yake ni mtu wa Ansi. Na ndipo baada ya pale mtaalamu wetu Yang aliweza kuita jeshi lake, na baada ya kuliita jeshi lake aliweza kumtambulisha bwana mdogo huyu kwa makamanda wake watatu, na ndipo mtaalamu wetu akapewa kazi ya kushika bendera. Na ukipewa kazi ya kushika bendera katika uwanja wa vita, hii inamaanisha kwamba inatakiwa ukae karibu na kamanda. Lakini General Yang ambacho alikuwa akifahamu ya kwamba Samula alikuwa ametumwa kwa kazi moja tu katika kambi hii, kuweza kuondoa maisha yake.
Na jioni hii mtaalamu wetu pindi alipokuwa anaendelea na majukumu yake, ndipo Samula akatoa kisu chake na kuanza kumvizia mtaalamu wetu ili aweze kumuua. Lakini kilichomshangaza ni kwamba ni ule ushirikiano wa mtaalamu Yang pamoja na wananchi wake, ile furaha ambayo wananchi wake walikuwa nayo pindi wanapomuona jenerali wake. Lakini pia alikuwa ni mtu anayeshirikiana nao katika kazi zote, na hii ikamfanya kuanza kujisikia tofauti na maswali mengi ya kujiuliza ya kwamba kama kweli huyo mtu ni msaliti, ni kivipi basi anaweza kuishi na wananchi katika mazingira haya? Na hii mtaalamu wetu Samula ikaanza kumpa ugumu kuweza kumaliza kazi aliyokuwa ametumwa na kamanda wake. Lakini leo hii pindi palipopambazuka, Yang anaweza kuletewa taarifa na kamanda wake ya kwamba kuna ugeni wa jeshi dogo kutoka katika falme ya Tang. Na pindi walipotoka nje walivyoliona lile jeshi, mtaalamu Yang aliweza kuambia wa makamanda wake ya kwamba waweze kujiandaa na vita, kwani Taizong atakuwa karibu kuja kuvamia kambi yao. Wataalamu wetu waliweza kujiandaa na kujipanga, na baada ya kuweza kujiandaa, jeshi kubwa la Taizong kutoka Tang Dynasty liliweza kufika maeneo yale kwa kuhitaji kuivamia kambi ya Ansi inayomilikiwa na Yang. Na baada ya kufika pale, jeshi la Yang lilivyoona watu wa Tang ni wengi, lilianza kuingia na uoga, lakini mtaalamu wetu ndipo aliposimama kama kamanda na kuweza kuwatia moyo watu wa jamii ya Ansi ya kwamba wasife moyo, waweze kupambana kwa jasho na damu, kwani wakiweza kufa moyo na kuacha kupambana, watu wao wanaowapenda wataweza kuchukuliwa na kwenda kufanywa watumwa. Na ndipo jeshi hili lilivyoingia ukakasi na kuanza kupambana na watu hawa wa jamii ya Tang. Vita iliweza kupigwa kwa masaa kadhaa, lakini katika vita hii ya kwanza Samula hakuweza kufanya kitu, kwani alikuwa ni mtu aliyeshikwa na butwa. General Yang pamoja na jeshi lake waliweza kupambana kwa nguvu zote na kuweza kushinda vita hii, na hii nikawa mara ya kwanza kwa bwana wa vita Taizong kuweza kukimbia uwanja wa vita. Na baada ya kukimbia aliweza kwenda kujipanga kwa ajili ya kuja kwa mara nyingine. Lakini leo hii mtaalamu wetu Samula baada ya kumaliza vita hii aliweza kumfuata General Yang na kumuuliza ya kwamba wewe ulijua ya kwamba mimi ni spy na ninaweza kukuzulu muda wowote, ni kivipi basi umeweza kuniruhusu kushika bendera na kukaa vitani karibu yako? Na ndipo General Yang akaweza kumwambia ya kwamba endapo ningekuua basi General Yong angeweza kutuma mtu mwingine, na hivyo niliamua nisiweze kukuua, kwani wewe bado ni kijana mdogo na una future kubwa mbeleni. Na ndipo mtaalamu wetu akaweza kukata tamaa ya kuweza kumshambulia mtaalamu Yang, na hivyo akaamua kujiunga katika jeshi la Yang na kupambana kwa nguvu zote kuweza kulishinda jeshi la Tang. Lakini huku watu wa Ans pindi walipokuwa wanajiuliza ni kipi anachowaza mtaalamu Taizong, waliweza kuiona minara mikubwa inakuja inavutwa nyakati za usiku, na pindi ilipofika pale walijua ya kwamba hii ni minara ambayo imeletwa na mtaalamu Taizong, hivyo alikuwa anahitaji kuingia tena kwa mara nyingine vitani. Na ndipo General Yang akaweza kuingia tena mzigoni na kupambana, na katika vita hii Samula naye akaingia mzigoni kuweza kusaidiana na watu hawa kupambana na Tang. Lakini vita ya leo ilikuwa ni kubwa, kwani vifaa ambavyo alikuwa anavitumia Taizong vilikuwa vinawafanya watu wa Ans waweze kuzidiwa, na hii ni kwa sababu ya minara ambayo alikuwa ameitengeneza, kwani alikuwa anaitumia kwa wanajeshi wake kuweza kupanda na kuingia ndani. Na kwa leo hii aliweza kutuma jeshi ambalo lina ufundi mkubwa wa kupambana, na ndipo mtaalamu wetu Yang akawaambia watu wake ya kwamba waweze kukusanya mafuta, na baada ya kuleta mafuta aliweza kutumia mishale ya moto kulipua minara hii yote, na hii mtaalamu Taizong ikaweza kumwacha katika mshangao mkubwa. Kwa mara ya pili tena anaweza kukimbia uwanja wa vita. Na baada ya tukio hili mtaalamu Taizong aliweza kukasirika, ni kivipi basi kajeshi kadogo kama haka kanaweza kumsumbua kichwa yeye akiwa na jeshi kubwa kama lile? Kwani toka aanze vita yeye siku zote huwa anashinda na hajawahi kukimbia. Na kwa hali hiyo basi akaona ni wakati sahihi kuweza kumtumia yule msoma maono kuweza kuingia katika kambi hii ya Yang. Na pindi binti huyu alivyoingia na ule upinde wa Jumong, aliweza kukutana na General Yang na kumwambia ya kwamba aweze kusalenda, kwani katika vita hii aweze akashinda, sababu miungu wa Goguryeo wameweza kuwatenga. Lakini Yang hakuweza kukubali ushauri wa binti huyu, akamwambia ya kwamba kusalenda hatoweza, ataendelea kupambana na mtu huyu mpaka mwisho. Taizong akaamua kutumia njia nyingine ya kuweza kupambana katika vita hii, na hii leo hii akawa anajenga mlima wa mchanga. Mlima huu alikuwa anaujenga uwe na urefu kuzidi ukuta wa jamii ya Ansi, kwani alikuwa anaona ya kwamba kuvunja ukuta wa Ansi ilikuwa ni ngumu, na hivyo kwa njia hii itakuwa kwake ni rahisi kushinda vita hii. Na baada ya General Yang kuona vile, alianza kupoteza matumaini, lakini aliweza kuja mchumba mdogo wake anayekwenda kwa jina la Paso na kumwambia ya kwamba Nitume mimi pamoja na jeshi langu la Cavalry tuweze kwenda kuvamia nyakati za usiku na kumuua General Taizong, kwani tusipofanya hivi, tukiacha mpaka ukuta wao ukaweza kukamilika, na sisi itakuwa ni mwisho wetu. Kamanda Paso akaweza kulazimisha na kumsihi Yang aweze kumruhusu, na ndipo Yang hakuwa na pingamizi, akaweza kumruhusu. Lakini dada yake alikuja na kugomba na kumwambia ya kwamba anawezaje basi kumtuma mpenzi wake katika sehemu hii ya hatari. Lakini kaka mtu akamwambia ya kwamba hatuna jinsi, kwani hiyo ni njia pekee iliyobaki na Paso ni mtu ambaye amehitaji kwenda yeye mwenyewe. Basi mtaalamu wetu Paso pamoja na jeshi lake liliweza kufunga safari mpaka katika kambi ya Taizong, ambapo alipofika katika lile hema analokaa mtaalamu Taizong waliweza kukuta tupu na kuona ya kwamba wamezungukwa na wapiga mishale, na ndipo mtaalamu wetu akajua ya kwamba katika kambi yao kutakuwa kuna msaliti. Huku General Yang akiendelea kusubiri ni kipi ambacho kimejili kwa mtaalamu Paso. Asubuhi na mapema aliweza kuingia Paso akiwa amejawa na mishale mgongoni na kumwambia ya kwamba katika kambi yao kuna msaliti, kwani pindi walipofika watu wale walikuwa washaelewa ni kipi kinaweza kutokea nyakati zile za usiku. Na baada ya kuambiwa vile, mtaalamu Paso aliweza kupoteza maisha mikononi mwa General Yang, ambapo dada mtu alipopata taarifa aliweza kuja mbio akalia kwa uchungu, na ndipo yule msoma maono akawaambia ya kwamba mimi ndiye niliyetoa taarifa pindi Paso alipokuwa naenda, kwani nilikuwa nahitaji amani kati yenu pamoja na Taizong. Makamanda wa mtaalamu Yang waliweza kukasirishwa na kitendo hiki, hivyo wakahitaji kumuua, lakini pindi alipokuwa na sita, mtaalamu wetu Samula aliweza kutoa kisu na kuweza kumchinja huyu mtoa maono. Lakini baada ya tukio lile, dada yake na Yang aliweza kutoka mbio na farasi na kwenda kuelekea katika kambi ya Taizong, na hii ni kutokana na hasira na uchungu wa kupotezewa na mpenzi wake. Na pindi alipofika pale aliweza kupambana na kujitahidi, lakini hakuweza kushinda sababu jeshi la mtaalamu Taizong lilikuwa kubwa, na hivyo akaweza kumpiga mishale na kumuua binti huyu, na baada ya kumuua waliweza kurudisha mwili katika kambi ya Ans. Hivyo General Yang akawa akapoteza watu wawili muhimu katika maisha yake. Na baada ya maziko, watu wakiwa katika huzuni kubwa, wakiwaza ni kivipi basi wanaweza kuangusha huu mlima wa mchanga ambao ulikuwa unajengwa na mtaalamu Taizong. Na ndipo mkulima mmoja akaweza kumfuata mtaalamu wetu Yang na kumwambia ya kwamba waweze kutumia njia ya kuweza kuchimba chini kwa chini mpaka katika sehemu ya huo mnara wa mchanga unaojengwa na mtaalamu Taizong, na kisha wakifika pale waweze kulipua kwa chini, na wakifanya hivyo ule mnara utaweza kudondoka. Na kweli wananchi hao waliweza kufanya kazi kwa bidii na ushikamano mkubwa. Na baada ya kumaliza siku ya vita, pindi ilipofika, mtaalamu Taizong kwa kuwa alikuwa anajiamini kwa mnara huu anaweza kuingia ndani na kuua watu wote na kushinda vita hii, alishtushwa baada ya kuona mnara wake unaweza kuanguka na kuingia chini, na baada ya kuweza kuanguka huku akipigwa na butwaa, na ndipo General Yang aliweza kuingia vitani na jeshi lake na kuanza kupambana na jeshi la Taizong. Vita hii iliweza kupambanwa kwa muda wa siku 3 bila kupumzika, kwani Taizong alikuwa akakasirika na kuambia ya kwamba kwa sasa sihitaji Goguryeo bali nahitaji kichwa cha Yang. Na mashambulizi pindi alipoendelea kwa muda mrefu, jeshi la Yang liliweza kuishiwa mishale na hivyo likaanza kuzidiwa, na ndipo wakamtuma mmoja kati ya mlinzi wake na kumwambia ya kwamba aweze kwenda chumbani mwake na kuweza kuleta ule upinde wa Jumong. Na baada ya kuleta ule upinde akahitaji kuweza kuutumia, lakini mmoja kati ya kamanda wake akamwambia ya kwamba huu upinde alikuwa na uwezo wa kuutumia Jumong peke yake. Je, utaweza kuuvuta? Na pindi utakapouvuta nini utakifanya? Yang akamwambia ya kwamba kama aliweza kuvuta Jumong, leo hii nitavuta naye pamoja na mizimu yetu, na lengo langu la kuushika mshale huu na kuuvuta, nahitaji niweze kumpiga Taizong. General Yang alifanikiwa kuvuta ule upinde huku akiiomba mizimu ya Jumong iweze kumsaidia, na baada ya kuvuta kwelikweli ule upinde aliweza kuuachia na ulienda moja kwa moja mpaka katika jicho la Taizong. Na baada ya mtaalamu Taizong kuweza kupigwa na kuanguka chini, alibaki ameshikwa na butwaa, ni kivipi basi anaweza kushinda vita hii kizembe kama hivi? Lakini pindi walipokuwa wanajiuliza ni kipi kinaendelea, ndipo jeshi kutoka katika mji mkuu wa Goguryeo liliweza kufika kuanza kutoa msaada kwa Yang. Na walivyoona vile jeshi lile limezidi kuwa kubwa kutoka Goguryeo, General Taizong kutoka Tang Dynasty anashindwa kuichukua Goguryeo na hivyo kufunga vilago na kukimbia. Na hapa ndipo mwisho wa picha yetu, lakini usikose vigongo vitakavyofuata.